Somo kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wapendwa katika Kristo, wazo letu wakati huu wa kuabudu, kelele inaua, vigelegele vinauisha. Kelele inaua, vigelegele vinauisha. Naomba tuseme kelele inaua,
Kelele inaua,
vigelegele vinauisha.
Vigelegele vinauisha.
Wanafunzi wa primary huwa wakati wanajisomea wa sekondari, kuna kiranja au monita wa darasa anaandika wanaopiga kelele, kwa sababu kelele inawafanya wengine wasisome vizuri. Lakini hata msichana anapoolewa wanamwimbia, wanampigia vigelegele. Lakini mwingine baada ya kukaa mwaka moja, mawifi wanamgeuka, ananunua kanga yenye maneno, leo vigelegele, kesho kelele. Kelele inaua ndoa, kelele inaua familia, kelele inaua. Mwambie jirani yako, kelele inaua,
Kelele inaua,
vigelegele vinauisha.
Vigelegele vinauisha.
Kuna hadithi inayosimulia kuhusu visiwa vya Solomoni ambapo baadhi ya wakazi wa vijiji hufanya mbinu ya kipekee ya kukata miti. Iwapo mti ni mkubwa mno kushindwa kukatwa kwa shoka, wenyeji huangusha kwa kuupigia kelele. Wanakusanyana wakata miti wenye nguvu, wenye kupaza sauti, wenye vifua vyao, wenye midomo yao, wenye ndimi zao. Hujipenyeza karibu na mti wakati wa alfajiri, wanauzunguka kisha unaupigia kelele kwa sauti ya juu kabisa. Hii inaendelea kwa siku 30. Mti ufa na kuanguka. Nadharia yao ni kwamba kupigia mti kelele kunaua roho yake. Kulingana na wakazi wa huko, njia hii hufanya kazi kila mara. Maskini wengi wasio na hatia, wengi watu tunaweza kusema haya ni mambo ya kizamani, hayana maana, tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, hii ni hadithi. Lakini katika maisha yetu kuna kelele zinazoua. Hiyo ni hadithi juu ya kelele zinazoua mti, lakini kuna kelele zinazoua juhudi za watu. Kuna kelele zinazokatisha tamaa. Je, sisi hatupigi kelele? Sokrates alikuwa anajaribu kufungua mlango, aliona mtu anafungua mlango, akashindwa kuufungua, akaupiga ngumi mpaka mikono ikachubuka. Tangia siku hiyo Sokrates akasema sitakuwa na hasira namna hiyo. Mara ngapi tunafungua mlango tunashindwa kuufungua, tunaupigia kelele? Mara ngapi tunapigia kelele kiberiti ambacho tumejaribu kukiwasha, mambo hayawezekani, tunapiga kelele. Mara ngapi tunapiga kelele, tunazipigia kelele kuni ambazo haziwaki. Una kuni ambazo haziwaki, unaanza kupiga kelele. Mkaa ambao huwaki, unaanza kupiga kelele. Mara nyingi katika maisha tunapiga kelele, lakini kelele inaua. Mwambie jirani yako, kelele inaua.
Kelele inaua.
Kuna vitu vingi ambavyo tunavipigia kelele na havijali, hata tunavikanyaga, lakini havisikii. Tunaoumia ni sisi katika maisha. Biblia inasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kifo na uzima Iko katika nguvu ya ulimi. Kwa ulimi unaweza ukamtia mtu matumaini, kwa ulimi unaweza ukamkatisha tamaa. Kuna mtu unaweza ukasema una nguvu, akabeba kilo 60 za mahindi. Unaweza ukamzomea akashindwa kubeba hata kilo 3. Watu wengi katika maisha wanatiwa moyo, lakini watu wengi katika maisha wanakatishwa tamaa. Hakuna kitu kibaya maishani ukafanya mambo mazuri na watu wasione, ni jambo baya sana. Au si kwamba waoni, wanajifanya waoni, ni jambo baya sana. Na ndio maana katika sherehe watu wakipika chakula, kitoweo safi, usiposema mmepika vizuri, wanauliza hivi chakula kimekuwa kizuri? Kwa sababu hamjasema. Binadamu anaishi hata kwa kupongezwa, kwa kuthaminiwa. Na palipo na kelele hakuna kuthamini. Palipo Bwana wetu Yesu Kristu alitenda miujiza mingi sana, akaponya wagonjwa wengi sana, akafufua wafu, lakini wakampigia kelele, msulubishe, msulubishe. Hata wale wakoma 10 aliyoponya, huenda baadhi walikuwa kwenye kundi la msulubishe. Penye kelele wema ulitangulia. Mwambie jirani yako, penye kelele wema ulitangulia.
Penye kelele wema ulitangulia.
Katika familia unaweza ukakuta mjomba, baba mdogo amemsomesha mtu katika familia pana, extended family, lakini katika maisha au uliowasomesha ndo wanakugeuka. Leo saa 8 kuna mtu amenitumia ujumbe, yuko huko Ulaya, ameenda matembezi, akasema, Father, uniombee watoto wa ndugu zangu, jamaa zangu niliowasomesha hadi chuo kikuu ndo wananigeuka, wananisema vibaya, wananipigia kelele. Yaani penye kelele wema ulitangulia. Watakao kupigia kelele ni wale uliowatendea mema, wale uliotendea mazuri, lakini kelele inaua. Mwambie jirani yako, kelele inaua.
Kelele inaua.
Tunasoma Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza. Neno la upole hutuliza ghadhabu, bali neno linaloumiza huchochea hasira. Mithali sura ya 15. Na wanasaikolojia wamegundua ukweli wa namna hii. Neno la upole linatuliza ghadhabu, lakini neno la kelele linachochea hasira. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 mstari wa 14. Mambo yenu yote na yatendeke kwa upendo. Penye kelele hakuna upendo. Kelele ni uchafu. Naomba tuseme kelele ni uchafu. Yaani katika mambo ambayo yanachafua mazingira, sisi tunafikiria kutupa chupa za plastiki ndio kuchafua mazingira tu, lakini na kelele ni kuchafua mazingira. Kuchafua mazingira. Yaani kuna sherehe zingine wanapiga kelele mpaka unasikia spika kama inapigia kwenye moyo. Uwezo ukaongea na mtu mkaelewana. Sasa wanasema watu wamekuja kufurahi au wamekuja kuchafua mazingira. Kelele ni kuchafua mazingira. Mtume Paulo anasema Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, neno baya lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kufaa kujenga, ili liwape neema wanaosikia. Sokrates ungetaka kumletea ubuyu, sio kama unanielewa, ubuyu, umbea umbea, anakuuliza ili neno unataka kuniambia ni la kweli? La pili, je, linajenga? La tatu, je, ni muhimu? Ni la kweli? Linajenga? Je, ni muhimu? Kama si hivyo, achana nalo, ni kelele, ni uchafu. Mtakatifu Augustino anasema maneno mazuri ni chungu cha upendo, maneno mabaya ni mishale ya shetani. Maneno mazuri ni chungu cha upendo, maneno mabaya ni mishale ya shetani. Kuna watu wamepigwa mishale, wamepigwa mishale. Mtakatifu Francis wa Sales anasema maneno ya upole yanaweza kuvunja na kuyeyusha moyo mgumu. Maneno ya upole.
Na Mtakatifu John Chrysostom anasema ulimi ni silaha yenye makali mawili, unaweza kuokoa au unaweza ukaua. Unaweza ukapiga vigelegele, unaweza ukapiga kelele kwa ulimi. Unaweza ukalaani, unaweza ukabariki. Mtakatifu Teresa wa Kalikuta anasema maneno ya upendo yanaweza kuwa mafupi na rahisi kusema, lakini mwangu wake hauna mwisho. Jambo zuri ulilowahi kuambiwa unalikumbuka kila mara, unalikumbuka kila mara. Nikiwa form 3 kuna padri anaitwa Padri Revocatus Miruko aliniambia Father Kamugisha, nani sio sikuwa father wakati huo zamani. Akaniambia Kamugisha, na wewe jiingiza kwenye mashindano ya kuandika insha za Kiingereza, unaweza ukashinda na kufahamu, unaweza ukashinda. Hilo neno likanisaidia nikashinda katika kuandisha insha za Kiingereza kanda ya Ziwa. Na nikapata zawadi na shule ikapata zawadi. Hilo neno mpaka leo nalisikia, mpaka leo limenifanya kuandika vitabu. Neno tu la kunitia moyo. Kwa hiyo neno nalomtia moyo mtu linasaidia. Niwe kukutana na msichana mmoja alikuwa form 4, sikujua, nikamwambia mbona wewe unafanyana kandidati wa utawa wa usista? Akasema hapana father, hata sina wazo na niko kidato cha 4 mimi nasoma. Nikampatia rozari, nikaja kukutana nayo miaka imeisha pita mingi sana, amevaa shera akiwa sister. Akasema father, lile neno uliloniambia lilinibariki, likangishagisha na alitekeleza. Sasa hivi mimi ni sister, ni sister wa shirika la mabinti wa Bikira Maria Msaada wa Daima, makao yao yako Kagondo. Lakini neno tu niliyomwambia likamtia hamasa. Kwa hiyo neno zuri linauisha, neno zuri la kutia moyo linauisha, lakini kelele inakatisha tamaa, kelele inaua. Mwambie jirani yako kelele inaua.
Kelele
Mwambie vigelegele vinauisha.
vigelegele.
Tumsifu Yesu Kristu.